Bwana Yesu asifiwe. Nafasi ya mwanamke katika maisha ya mwanamke, na neno la Mungu linasema nafasi ni mahali alipokusudia Bwana mtu akae kulingana na wito aliomwitia. Ni tafsiri ambayo nimeipata kwa urahisi tu. Ni mahali alipokusudia Bwana mtu akae. Huyu mtu anaweza akawa mwanamke au akawa mwanaume kulingana na wito Mungu aliomuitia na kusudi Mungu alilomuitia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lengo la somo ni kutukumbusha nafasi zetu kama wanawake alizotupa ili kusimama kwenye kusudi alilotuitia. Hilo ndio lengo la somo. Nami nitasoma Mwanzo mlango wa 5 mstari wa kwanza hadi wa pili. Mwanzo mlango wa 5 mstari wa kwanza hadi wa pili. Mwanzo mlango wa 5 mstari wa kwanza hadi wa pili. Neno la Mungu linasema, hichi ndicho kitabu cha vizazi vya Adamu. Siku ile Mungu alipomuumba mtu kwa sura na ya Mungu alimfanya, mwanaume na mwanamke aliwaumba, akawabariki, akawaita jina lao Adamu siku ile alipowaumba. Mwanaume na mwanamke aliwaumba, akawabariki, akawaita jina lao Adamu siku ile alipowaumba. Kwa jina la Adamu ni jina la mwanamke na mwanaume kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna mambo kadhaa nitatamani uyafahamu kabla hatujaangalia nafasi. Mambo muhimu ya kukumbuka baada ya kusoma huo mstari. Jambo la kwanza, mwanamke na mwanaume wote wameumbwa na Mungu. Mwanamke na mwanaume wote wameumbwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wote aliyewaumba ni Mungu. Kwa hiyo ukimtazama mwanaume ukamtazama mwanamke, jua muumbaji ni Mungu. Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 26 hadi 27, neno la Mungu linasema, Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu na sura yetu, wakatawale. Alisema tufanye mtu, alafu akasema wakatawale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyu mtu ni mwanamke na mwanaume aliwaumba. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, mwanamke na mwanaume wote waliumbwa na Mungu kutimiza kusudi la Mungu ulimwenguni. Maana yake kuna kusudi wamebebeshwa wote wawili, mwanamke na mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwanaume ana kusudi amebebeshwa na mwanamke ana kusudi Mungu amebebeshwa, na alipoumbwa Mungu aliliweka hilo kusudi ndani ya moyo wake, ndani yake. Kwa hiyo kama wewe ni mwanamke, ndani yako unalo kusudi la Mungu. Kama wewe ni mwanaume, ndani yako unalo kusudi la Mungu, na ni Mungu ndio ameliweka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano tutaweza kuangalia nini kusudi la Mungu kwa mwanamke na mwanaume: kumiliki na kutawala uumbaji Mungu aliowapa, kutangaza sifa za Mungu au uzuri wa Mungu ulimwenguni, kumiliki na kutawala iko kwenye Mwanzo 1:26, kutangaza sifa za Mungu ulimwenguni Isaya 43:21, kumwabudu na kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amewaumba kusudi la kuwaumba ili wamwabudu, ili wamtumikie. Bwana Yesu asifiwe. Luka 4:8. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu la kukumbuka, Luka 4:8. Jambo la tatu, mwanamke na mwanaume Mungu alipowaumba aliwabariki na amekusudia watembee katika baraka alizowapa. Bwana Yesu asifiwe. Usimtazame mwanaume kana kwamba amebarikiwa kuliko wewe. Amina wadada, amina kina kaka. Msiwatazame wadada kana kwamba mmebarikiwa kuliko wao. Wote alipowaumba aliwabariki. Hakusema wewe ubarikiwe zaidi, huyu asibarikiwe. Aliwabariki. Kwa hiyo same measure of blessing.
Amebarikiwa mwanamke na mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu amewabariki wote. Wanaweza wakawa na utofauti katika kutenda, lakini baraka za Mungu juu yao wote wamebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nini maana ya baraka basi? Baraka ni mambo mema kwa ujumla, mfano mafanikio, kustawi, neema, wingi wa vitu na kadhalika na kadhalika. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukisoma kwenye Biblia utakuta Mungu anapoongea kwa habari ya laana na baraka, hasemi amelaaniwa mwanamke au amelaaniwa mwanaume, anasema amelaaniwa mtu yule, mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka tulikotoka, na tufanye mtu kwa mfano na sura yetu. Kwa hiyo huyu mtu Mungu anayemzungumzia ni individual person ambaye anaweza akawa mwanaume au akawa mwanamke. Ndio maana kwenye Yeremia 17:7-8 anasema amelaaniwa amfanyaye amtegemea mwanadamu na kumfanya kinga yake. Amebarikiwa anayemtegemea Mungu. Hapo anazungumza watu wawili wote kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la nne, mwanamke na mwanaume, Mungu alipowaumba wote aliwapa maagizo na maelekezo ya namna ya kuishi mahali alipowaweka. Mwanamke na mwanaume wote Mungu alipowaumba aliwapa maagizo na maelekezo ya kuishi mahali alipowaweka. Turudi kwenye uumbaji Eden. Anasema na tufanye mtu kwa mfano na sura yetu wakatawale. Alafu mstari wa 28 wa Mwanzo 1 anasema Mungu akawabariki akawaambia, amen, zaeni kaongezeke. Alafu ukienda mstari wa 26, Mungu akasema, tazama nimewapa kila mche. Maanake hayo maagizo walikuwa wanapewa wote wawili. Bwana Yesu asifiwe. Ili asije akasema mmoja kwamba hakujua. Ndio maana Mungu hakumvumilia Adam alipomsingizia mke wake, ni huyo mwanamke ulionipa. Kwa sababu maagizo ya kutokula walipewa wote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ile kwamba amekula tunda, anatakiwa awe responsible kwa kutokutii kwake. Bwana Yesu asifiwe. Na nakwambia utawajibika sawa sawa na kutokuwajibika kwako. Utasema ni huyo mwanaume. Mungu amewapa wote maagizo. Utasema nilipata boyfriend akanifanya niache wokovu. Mungu ameshasema usimwache Bwana Mungu wako utakapofanikiwa. Utasema ni girlfriend, ni mke. Mungu hakutolerate. Aliwaadhibu wote sawa, pamoja na nyoka mwenyewe akamwadhibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana wa mabwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wote aliwapa maagizo. Ndio maana tukija kwenye semina za wadada kuna vitu tunakumbushwa Mungu alivyotuambia. Wakienda kwa wakaka wanakumbushwa. Tukija wote wanakumbushwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukisikia wakaka wanafundishwa na wewe ulikuwa umepata neema labda ya kwenda kuwa mhudumu, usifunge masikio kana kwamba hayakuhusu. Utamsaidia siku moja kukumbuka, aidha ni mume wako au ni kaka yako. Jamani, hili ndilo aliloagiza Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo linalofuata, mwanaume na mwanamke, Mungu aliweka ndani yao wote wawili vipawa na karama mbalimbali ili kuwasaidia kusimamia kusudi alilowaumbia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wote wawili Mungu aliweka vipawa na karama. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Vipawa na karama vinaweza vikatofautiana, lakini Mungu ameweka kote kwa mwanamke Na kwa mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Unamwona kaka anaweza akaplay gitaa vizuri, halafu unamwona na kuna dada anaweza akaplay gitaa vizuri. Unamwona kaka anaweza akaimbisha vizuri, halafu unamwona na dada anaweza akaimbisha vizuri. Unamwona dada anaweza akapanga vizuri, alafu unamwona kaka anaweza kuchukua kamera vizuri. Hivi vitu viko ndani ya mtu sawasawa na wito wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kipawa ni nini basi? Na karama ni nini? Kipawa ni uwezo aliozaliwa nao mtu ambao unamwezesha kufanya jambo vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ni uwezo ambao Mungu ameuweka ndani. Ndio maana wanasema amezaliwa nao. Maanake alipokuwa anamtengeneza Jeni, alisema Jeni atoke na uwezo wa kuweza kuwasaidia vijana wenzake kunijua mimi. Iko ndani yake. Ndio maana utakuta hawezi kutulia, kila wakati akikaa na vijana anawahimiza tu kufanya mambo mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na karama ni uwezo ambao mtu anapata kwa sababu ya kumwabudu Mungu. Kwa hiyo tunapomwabudu wote, wanaume kwa wanawake, ana release karama mbalimbali. Wakorinto wa kwanza 12:4. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndani yako una kipawa, dada, kaka, una karama Mungu ameiweka, tafuta kuijua. Amen. Tafuta kufanya nini? Kuijua. Huo uwezo utakusaidia kufanya mambo vizuri zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, mimi nilipojua Mungu amenipa neema ya kufundisha neno, nimejikuta nimekuwa ni mtu wa kukaa kwenye maombi na kusoma neno na kusoma vitabu mbalimbali na kujifunza kwa watumishi mbalimbali, kwa sababu ninajua hicho kitu kiko ndani yangu, na kusoma neno kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna kitabu ambacho ukiniambia is my favorite duniani, nitakwambia ni Biblia. That is the most readable book that I read. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitabu ambacho kinasomeka na kisoma kila siku, niwe na furaha, niwe na huzuni, niumizwe, nisiumizwe. Bwana Yesu asifiwe. Niwe na kitu cha kula, nisiwe na kitu cha kula. Nikikuonyesha Biblia yangu, na sio hiyo moja, nimeandika, naandika na notes huko ndani, kwa sababu nimegundua Mungu ameniita kwa ajili ya kusimama kwa ajili ya watu wengi wapate kumjua. Kwa hiyo niwafundishe. Nikiitwa kufundisha mtu mmoja, mimi sijisikii vibaya, naenda. Yaani wakiniambia ni semina ya wadada afu nikakuta wawili, ndio Bwana ametaka hao wawili wafundishwe neno, na nafundisha kwa uaminifu, kwa sababu ndani ya hao wawili kuna wadada labda 1000. Kila mmoja ndani yake ana wadada 1000 moja. Hao ni wangapi? 2000. Kwa hiyo ukiangalia namba kwa kibinadamu unaweza usifanye kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikiambiwa sijui ni online, naenda. Iko ndani yangu, wala si struggle. Ukishajua ulichoitwa, ulichoitiwa, huta struggle. Kama ni kumwabudu Mungu, tafuta kumwabudu kwa uzuri wa utakatifu sawasawa na viwango alivyosema. Usiwe performer. Performance haimleti Mungu mahali. Lakini ukiishi kile ulichopewa katika miiko Mungu aliyotoa, uwepo wa Mungu utashuka. Haijalishi una sauti gani. Kama Mungu amekuita kuimba, imba. Sio wote wanaoimba wana sauti za kuimbia. Kuimba ni wito, sio sauti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ulisikia yule mwimbaji anasema uzuri wa mwanamke sio urembo, ni tabia.
Umeona? Kwa hiyo walikaa wakagundua mtu kuwa mke sio muonekano wake wa nje. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakawa wanawaonya wanaume wanaotazama sura ya nje ili waoe, maana kuna watu walijaribu kuoa vinavyoonekana nje, walivyoingia wakakuta kule ndani hakuna kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usijisikie vibaya, wewe sio mweupe, mume wako yupo. Usijisikie vibaya, wewe sio mrefu, mume wako yupo, na sio lazima awe mfupi. Kwa usijioneone kama mimi nitapata kafupi. Aliwaumba mume na mke pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Usihangaike sana, unasema mimi mnene sana Bwana. Unajikondesha, unapata vidonda vya tumbo, wa kwako yupo na sio lazima awe mnene. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ameumba wanawake na wanaume wa kila aina ili kutimiza kusudi lake na ili atukuzwe. Utashangaa kwenye ufupi huo anaweza akakuletea Mjerumani mrefu mpaka dunia ikasema Yesu ni Bwana. Huyu Mjerumani alikuwa anawaza nini kwa kafupi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jiamini, ni makusudi ya Mungu uwe hivyo ulivyo. Na Biblia inasema mtu akijisumbua hawezi kujiongeza kimo chake. Alafu Yesu anasema huwezi kuongeza hata unywele. Alafu anaita eti ikiwa haya ni mambo madogo mnashindwa kuyafanya, mtafanyaje makubwa? Hivi Yesu kujiongeza kimo jambo dogo hilo? Ni dogo kweli. Imani ina uwezo wa kuongeza kimo cha mtu. Niliambiwa shuhuda wa mtumishi mmoja yuko Marekani. Yeye ana kanisa lake. Mungu amempa neema, anatembea na nguvu za Mungu kwamba watu vibogoyo ambayo meno yameng'oka wamesema yaoti tena yanaotaga. Alafu wanaruhusiwa kutoa ushuhuda walioota meno kuanzia matatu. Kwa hiyo kama limeota moja huruhusiwi kutoa ushuhuda. Kuanzia matatu kwenda juu, maana ni watu wengi sana wanaota meno. Sasa usiseme haviwezekani kwa sababu wewe huwezi kukifanya. Hakuna lisilowezekana kwa Mungu na yote yanawezekana kwake aaminie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe wadada. Bwana Yesu asifiwe. Tuko kwenye jamii ambayo wadada hawajikubali kubali vile. Kiingereza anajua, lakini kwa sababu kimeathiriwa na lugha ya kwao anajisikia vibaya hata aongee Kiingereza. Wewe ongea tu. Unasikia wa Nigeria wanavyoongea Kiingereza chao. And they are proud of it. Because they know, they know, and they know, and they know. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama uliathiriwa na Kichaga na unaongea Kiswahili cha Kichaga, jitie moyo kwa Bwana. Haleluya. Endelea kuongea tu hicho Kiswahili chako. Sio vitakavyokupatia au sio vitakavyokusaidia kuishi kusudi la Mungu lililolitiwa. Kitakachokusaidia kuishi kusudi ni kipawa na karama ambayo Mungu ameweka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nini Mungu ameweka ndani yako? Je, ni kusokota? Wekeza muda wako kwenye kusokota. Bwana Yesu asifiwe. Je, ni kushauri? Wekeza muda wako kwenye kushauri. Haleluya. Je, ni kulima? Wekeza muda wako kwenye kulima na utaona faida huko. Bwana Yesu asifiwe.